Nijuze Nikujuze.
Uhali gani mpendwa wa Online Jimbo TV, karibu leo katika kipindi chako kipendwa kabisa maksus cha Nijuze Nikujuze. Kama tunavyofahamu kwamba kipindi hichi tunakujuza yale usiyoyajua wewe mtazamaji unayetizama kipindi hichi, na leo tutakujuza vitu ambavyo ni vya kuhusiana na mwanamke. Kama tunavyojua kwamba mwanamke katika jamii ya sasa hivi anadharaulika sana, anaonekana ni mtu duni kabisa. Na kama tunavyojua pia mwanamke ni kiungo bora katika familia. Siko peke yangu, nitakuwa na mgeni ambaye atafafanua zaidi kuhusiana na hili. Upo nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi, Khadija Ali. Leo nipo na mgeni kama alivyoahidi hapo awali kwamba ataelezea kuhusiana na hizi tips za mwanamke au ataeleza mwanamke ana faida gani katika jamii. Karibu.
Shukran sana dada yangu Khadija Ali kwa kunipatia nafasi hii na fursa hii kuweza kuliangazia swala hilo la mwanamke. Labda tu niweke wazi kwamba mwanamke tukimzungumzia utapata kwamba baadhi ya watu wengi ama asilimia kubwa ya watu wanamdharau mwanamke kwa njia moja ama nyingine. Wanasema kwamba mwanamke akili yake ni sawasawa na makondoo 40. Mwanamke ana mapungufu mengi sana. Na ukweli ni kwamba tunapozungumzia mafanikio, nimekuja nikagundua kwamba mwanamke anaweza kuchangia kwa nafasi kubwa sana mafanikio ya mwanamume. Yule mwanamume tunayemuona popote pale anapokwenda, mwanamke anaposimama naye lazima basi atafanikiwa. Ndipo pale msemaji mmoja akasema kwamba kwa kila mwanamume aliyefanikiwa basi nyuma kuna mwanamke. Kwa hiyo kuna baadhi ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu alimpatia mwanamke ili kuweza kumfanikisha mwanamume. Na nitazungumzia uwezo huu wa mwanamke. Sote tunafahamu kwamba kila mwanadamu yuko na milango sita ya fahamu, ama wazungu wakasema sense organs. Tunazungumzia kuna masuala ya kuhisi, kuna kusikia, kuna ya kushika, lakini mwanamke akapatiwa uwezo ama mlango mwingine ambao ni wa kando kidogo, ambao mwanamume hana. Kwa hiyo ningependa kuzungumzia huu mlango, na huu mlango umejigawanya katika sehemu tatu. Mlango huu unaambiwa kwamba nguvu yake ya kwanza ambayo mwanamke yuko nayo ili aweze kufanikisha katika mafanikio ya maisha yako inaitwa intuition power. Wazungu wanasema inaitwa intuition power. Kwa ufasaha naweza sema ni ile hali ya kwamba mwanamke ana uwezo wa kuhisi bila ya ushahidi wa jambo lolote, lakini akahisi kwamba hapa tunaweza pata mavuno na hapa tunaweza pata hasara, ama hapa inaweza kuwa ni mtu anaweza kutusaidia katika mafanikio yetu ya maisha, ama anaweza kutuangusha katika mafanikio yetu ya maisha. Katika intuition power hizi ambazo mwanamke yuko nazo, mara nyingi nitakupatia mfano ulio hai. Unaweza kuwa labda uko na mke wako unatembea naye kwa njia, na ikatokea labda ukakutana na rafiki yako, na wakati mkisalimiana na rafiki, baadaye mke wako ukifika nyumbani anakuambia, mimi rafiki yako sijampenda, sioni kama ni mtu mzuri vile. Lakini mwanamume huwa anajawa na maswali mengi kichwani, kwani mulideti, kwani ni vipi? Lakini ukweli ni kwamba hana uhakika wa lile alilolizungumza, na unapolifanyia utafiti labda utagundua yule ambao mke wako amekwambia kwamba si mtu mzuri kwako, akawa kwamba si mtu mzuri kweli. Kwa hiyo unapojifunza kumsikiza, basi na asilimia kubwa pia katika masuala ya mafanikio ya maisha huenda akakupeleka mahali. Kuna biashara ambayo unaweza mfuata nao ukamwambia, mpenzi wangu, mimi nafikiria kufanya biashara hii, na mke wako kwa sababu ya ufasaha ule alionao akakwambia, mimi sioni kwamba biashara hii itakupeleka mahali. Wengine udharau, wakachukulia vichwa na mwisho wa siku wakaambulia hasara. Na kuna wale ambao huchukulia swala lile na umuhimu wakaambulia mafanikio katika maisha yao.
Kama Brother G hapa alivyosema kwamba ya kwanza ni intuition power. Yaani mimi naonelea ni kama vile mwanamke yeye ni kama mtabiri. Anaweza akakwambia kwamba njia hii nenda na njia hii usiende. Kwa hiyo wanaume msitudharau. Kama alivyosema mwanzo kwamba palipo na mafanikio ya mwanaume nyuma yake kulikuwa na mwanamke. Jamani, hivi sijui, naombeni kwanza, ni mwanaume msikilize mwanamke. Kuna wanawake wengi, wanaume wengine, mtu mwanamke akimpa mawazo mwanaume anaanza kusema, ah, wewe unajua nini, wewe haujui lolote. Lakini sikilizeni wanawake wanavyoongea. Japokuwa kuna mawazo mengine mtu anatakiwa kwanza uyachunge. Maana kuna ile hali ya kuwa unapoambua kitu lazima uweke kwenye chungio, uchunge. Yale atakayojichuja vizuri yachukie, yale ambaye yamebaki juu ya chungio yatupe. Hali kama hii.
Sehemu ya kwanza na imani kwamba imekuwa wazi intuition power, Katika sehemu yetu ya pili ama nguvu ya pili ambayo mwanamke yuko nayo tunaita incubation power. Yaani hana nguvu za ulezi ama anaweza kulea kitu kidogo mpaka kikawa kitu kikubwa. Na ndipo pale pale pia tunapata katika ufahamu wa Mwenyezi Mungu, mwanamke amepatiwa uwezo wa kubeba mimba kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9. Na vile vile labda tu nikuambie mwanamke huyu hizi nguvu ambazo yuko nazo ambazo zinaitwa incubation power zinaweza kukujenga katika mafanikio yako kihivi. Mara nyingine unaweza kuwa na hauna uwezo ama hauna nafasi kubwa ya kupata kipato cha maisha, lakini ukawa na idea ya kuwa na biashara ama kuanzisha biashara. Ile biashara ile na imani kwamba utakapoianzisha na ukawa unamshirikisha mke wako kutoka mwanzo mpaka mwisho, ana uwezo wa kupatia mawazo na ana uwezo wa kuilea kile kichache ambacho kinapatikana kikaja kikawa kitu kikubwa. Ama uwe na biashara tu, useme kwamba hii biashara yangu hii acha nipatie mke wangu airan, acha mke wangu amiliki hii biashara. Amini usiamini, kama ni mwanamke alikupenda na anataka ufanikiwe katika maisha yako, atailea kwa taratibu akiamini kwamba hichi ni cha mume wangu na hichi ni chetu kama familia. Kwa taratibu atakuwa anahifadhi pesa zake, anawekeza kila juhudi zake kuhakikisha kwamba biashara ile inapanuka na inakuwa kubwa. Na mwisho wa siku sistaajabike kuona umefanikiwa sana. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo wa kulea kile kidogo mpaka kikawa kikubwa.
Nguvu ya pili hapa Brother G amesema kwamba ni incubation power, ni kwamba mwanamke ana nguvu. Kama tulivyojua miezi miwili au mitatu iliyopita kulikuwa na siku ya mababa duniani. Hii siku ya mababa duniani, wanawake wale ambao walijitegemea, walianzia kupitia maisha ya tabu na watoto wao, walijitengenezea wao kama wao, wakasema mimi ndio baba, mimi ndio mama. Kwa hiyo mwanamke ni mlezi, anaweza akahandle vitu vingi kabisa nyumbani. Big up to all mothers ambao wameweza kuhandle situation ya pengine ya kumlea mtoto, kulea mimba, na pengine baba alikataa hiyo mimba na kalea mimba na mtoto.
Katika swala hilo hilo la ulezi, labda kabla sijaenda mbali nipeane tu ufahamu zaidi, ni kwamba mwanamke huyu ambaye anaambiwa na uwezo wa kulea mimba kutoka na miezi 9, mwezi wa kwanza mpaka kafika mwezi wa 9, tunasema kwamba paka leo, kizazi cha leo, mtoto yoyote anapokwenda kombo ama anapokosa maadili, mara nyingi anayelaumiwa huwa ni mama. Kwa hiyo katika mafanikio, unapofanikiwa pia ama unapotaka kufanikiwa, mweke mke wako mbele na nina imani kwamba utafanikiwa. Katika nguvu yetu ya tatu ambayo tuangalie ni motivation power. Hapa ndo kwenye kizaazaa kabisa. Hapo ndo kwenye kizaazaa motivation power, kwa sababu unapata saa hizi mwanamke anachukuliwa kama ni hamasisho kubwa sana, kwamba anaweza sukuma mtu akafanya kitu. Wapata mwanamume afanye jambo mpaka mwanamke amsukume afanye jambo. Nikupatie mfano. Kuna baadhi ya wanaume saizi tunavyoongea wako gym wanatafuta six packs kwa sababu ya wanawake. Hawataki tumbo. Kwa hiyo ni wazi kwamba mwanamke anaweza kumotivate kutafuta yale mafanikio ambayo unatafuta katika maisha yako. Mweke pale mwanamke wako, mpatie mwanamke wako nafasi kubwa ya kukuhamasisha, kukupatia nguvu. Ana uwezo wa kukuambia kitu, msikize mawazo anayokupatia na achukulie na positive attitude ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba mwanamke anaweza kujenga sana katika swala hili ukaweza kufanikiwa katika maisha yako, na imani kwamba hapo umenipata vizuri tu.
Ya tatu ni kwamba ni motivation power. Jamani, kizungu yani sio mchezo. Hii ni kwamba mwanamke anaweza akakupa motisha ama akakushawishi fulani hivi. Ndio tunaona sasa hivi matangazo mengi kabisa bila mwanamke hilo tangazo haliendi. Yaani tunaona kama tunavyoona tangazo la Pampers, umeona Zari the Boss Lady, vipodozi wanawake. Kwa nini waseke wanaume? Kwa sababu wanawake ni kama kioo cha jamii na wanawake ndio wanaokubalika. Mwanamke ni kila kitu. Tusichukuliane poa wala msitudharau. Kwa nini hivyo? Mtazamaji, hizo ndo zilizokuwa ni njia tatu ambazo tulizoziongea hapa kwamba mwanamke akiwa anafanya hivyo basi mwanaume katu na abadani asilani huwezi ukapotea. Ni kwamba anatakiwa hivyo awe mwanamke ana influence, mwanamke anaweza, mwanamke ni mkakamavu, mwanamke yani ni vitu vingi tu.
Wanawake tunahitajika heshima, tuheshimiwe, tupewe heshima zetu kama kawaida katika jamii, tusidharauliane wala tusimchukulie kwamba mwanamke huyu hatoweza hichi kitu. Mpatie nafasi, muangalie, je, ataweza? Na hiyo ndo ilikuwa Nijuze Nikujuze ya leo. Ulikuwa nami Khadija Ali na ulikuwa na mgeni wangu Brother J. Siko peke yangu, niko na crew zima kabisa. Tuko na cameraman Bujra Muhammad, niko na Brother Sanman. Usinione hivi nimependeza, mtandio huu, hijabu hivi nzuri, ni makeup artist wangu Husna, na sound, yani hii sauti bila kutoka vizuri, yani hasa nisikuelewi. Shukran, tukutane tena next week.
Jimbo TV. Stay updated.